Na naomba tena niseme, hatutaweza kufikia watu bila ushirikiano wa law enforcement. Law enforcement ni kipengele muhimu. Kwa hiyo naomba tena msituchoke, tutawaita tena, tutakuja kuwaona, mtupe maoni na tuweze kweli kusema kwamba tumeshirikiana.
Sisi kama wadau na wengine stakeholders wengine vile vile, pia nimeona kuna haja pia kukaa karibu na timu yangu mimi ambayo hii idara ya MATICO kwenye idara yangu, department yangu ninayoisimamia, tukae pia na wanasheria na wachukua mashtaka, tujaribu kuangalia ni jinsi gani pia tunaweza tukapata more time ya kuwa na tutaomba facilitation from your department waje kutusaidia, wanasheria na wanasheria wanaongea nini kuhusu madawa ya kulevya. Vile vile tunaona pia kuna haja kabisa ya kukaa na viongozi wetu wa kata, ward executive directors, wale wenyekiti wa mitaa pamoja pia tukae, na tunaomba pia timu yako ije facilitate, na nitaongea na timu ya kina Damali kuona how are we going to support that, ili kila sekta na kila level iwe well equipped, kwa sababu hivi vita mkuu ni vikubwa.
Lakini ukiwaangalia wale vijana ili yao na wanaovuta hivyo vibangi, afande, ni vijana ambao ukiwaangalia wana maisha duni na ni maskini sana. Juzi wakati nakagua mahabusu pale Central, 75% ya vijana walioko kule wamekamatwa wote ni bangi. Ulikutana na kiasi gani? Nilikuwa navuta. Wewe nilikuta kwenye kundi la wavutaji. Wewe, kwa hiyo unakuta muda mrefu wanaokamatwa wengi ni wale. Dawa ya kuondokana nao wale mimi naona ni elimu, wapewe elimu kwa zaidi zaidi. Lakini ukitegemea sasa mazingira yale ya kwamba tukishamkamata na bangi msokoto mmoja, huyu tayari ni adui, kumpeleka kwa hakimu afungwe moja kwa moja na asionekane huku, sijui kama itakuwa na afya sana kwetu. Hawa watu nao pia hata shughuli za kiuchumi na zenyewe naamini bado ni shida. Kwa hiyo wenzetu wa idara ya ustawi wa jamii nao naombeni wasikae pembeni, naomba tusogee kwa karibu tuweze kusaidiana kwenye hili pia, kwa sababu inawezekana wanafanya yale ni mazingira ya kutokuwa na kazi, kwa hiyo muda mrefu yanakuwa kwenye ulevi tu. Kwa kuwa afande, nimeona na wewe unasema kuna mazingira ya kuwasaidia watu wanaojidunga kupata shughuli, lakini pia kwa mkoa wetu na maeneo fulani fulani, ukienda hapo kwa Mama John, ukiingia kule ndani kuna maeneo ya Sido, watu wako kule wengi na wengi kweli wanatumia madawa ya kulevya. Hata hizo unazozungumzia petroli, wako watu ambao wanavuta vuta mapetroli na mazingira kama haya. Lakini all in all, afande, kifupi, naombeni tu ushirikiano wa dhati kwa wale wadau wote mlioko hapa mbele, tusaidiane katika kupambana na haya madawa katika mkoa wetu.
Naitwa Angela Kanyanyenye Biela, ni hakimu mkazi mahakama ya mwanzo Mwanjelwa. Suala la msingi ni kwamba tuna makosa mbalimbali katika sheria ya kupambana na madawa ya kulevya nchini, na sheria hiyo imezingatia katika makosa mbalimbali, lakini kimsingi naweza nikasema katika majina matatu ambayo ni trafficking, yani kupokea na kusambaza. Na sheria hiyo katika kifungo hicho ambacho kinaongelea trafficking imeongelea mambo mengi: selling, buying, manufacturing, importation, exportation, vyote hivyo vinaleta tafsiri moja ya trafficking. Lakini pia kuna possession, yani having custody of narcotic and illicit drugs, na use, unatumia wewe mwenyewe personally unatumia. Kwa katika makosa hayo kuna adhabu, lakini adhabu katika sheria hiyo wamezingatia sana kiwango unachokamatwa nacho. Kama ni kidogo, adhabu yake it's obvious kwamba itakuwa ndogo, la kama ni kikubwa, adhabu yake inakuwa ni kubwa na faini zake pia zinakuwa ni kubwa. Lakini katika mantiki hiyo, kwa sababu dawa za kulevya zimekuwa tatizo kubwa hapa nchini, tunaweza tukaona kwamba tunahitaji mabadiliko ya sheria, kwa sababu kiasi kidogo kina madhara kwa wananchi, lakini pia kiasi kikubwa kina madhara. Kwa hiyo kuna wale watumiaji ambao wanatumia kwa matumizi yao tu, wanaona madawa ya kulevya ni leisure. Wale wanahitaji elimu kama ambao tumepewa sisi, lakini pia wanahitaji treatment kama tulivyotembelea Mati, tumeona watu wanapewa madawa metho. Kwa hiyo watu kama hao hawana manufaa tofauti na kuharibu afya zao ya mwili na akili. Kwa hiyo watu hao hawahitaji hata kufungwa, wanahitaji wakae somewhere, wawe treated, waondolewe ile mentality ya kwamba dawa za kulevya labda zinapunguza stress, wakati sio kweli. Lakini kuna yule mtu ambaye anaingiza dawa ya kulevya nchini, mwingine anauza ili apate manufaa, apate pesa. Kuna hao watu.
Kwa wale watu ndo kwa kiasi kikubwa tunatakiwa tuwafanyie kazi. Wale watu ndo wanaharibu nchi. Yule ananunua kutoka nje au ndani, lakini anauza kwa Watanzania wenyewe ambao ni sisi. Kwa madhara yake ni makubwa. Katika kuangalia shida hiyo ya trafficking, tunatakiwa tutoe adhabu ambazo ni kali kwa mtu anayefanya hivyo, ili kuharibu hii chain ya mauzo na mapokezi ya dawa za kulevya nchini. Na adhabu hiyo inatakiwa iwe adhabu kali ambayo kimsingi ukiweka faini na kifungo, watu wale wana pesa sana, kwa sababu wana trade kitu ambacho kina pesa nyingi mno. Kwa ukisema uwape adhabu ya kifungo cha miaka 20 au waweke hata milioni 20, they opt kulipa hiyo faini ya milioni 20, hata zaidi ya hapo. Kwa ni watu ambao ni hatari. Kimsingi hata ukiwawekea hela, watalipa hela kama adhabu ya mahakama, lakini pia wataendelea na jukumu lao la kufanya nchi iendelee kuharibika. Kwa mapendekezo yangu, naona adhabu hiyo inatakiwa iwe zaidi ya hapo, hata kifungo cha maisha jela au hata kunyongwa, kwa sababu Watanzania wenzetu tumewaona wakienda nje, akikamatwa tu na dawa za kulevya, ni maisha tumemsahau, sio Mtanzania mwenzetu tena, anakuwa marehemu.
Jina mimi naitwa Damali Lucas, ni afisa kinga kutoka shirika la WaterAid Program Tanzania au HGF MRI. Kwa siku hizi mbili tumekuwa na mafunzo kwa watendaji wa masuala ya kisheria na hasa polisi, watu wa mahakama, watu wa magereza na baadhi ya wanajeshi na pia baadhi ya viongozi wakuu wa serikali. Na lengo la mafunzo ilikuwa ni kuwapa uelewa jinsi gani ya kuwahudumia makundi maalum ambayo yako katika hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na katika hasa lililokuwa la kusisitiza kwanza ni kupunguza unyanyapaa na ubaguzi kwa makundi haya na pia kuwasaidia wafikie tiba. Kwa mfano, inapotokea mtumiaji aidha wa dawa za kulevya huenda ameshikwa katika kituo cha polisi, aidha katika msako au amekutwa na hatia yoyote, lakini stili bado ana haki ya kupata huduma za kiafya. Kwa sababu kuna wengine unakuta huko katika huduma za methadone ambazo unakuta zinapatikana katika baadhi ya mikoa na sasa tuna vituo kama 11 kwa Tanzania. Na pia katika huduma zingine za HIV, kuna wengine unakuta huko katika dawa za tiba za HIV. Kwa hiyo ni muhimu anapokamatwa polisi ahoji, ajue hali yake aidha ya kimaambukizi au ya tiba endelevu ambayo anaipata, au mwingine unakuta na maambukizi ya kifua kikuu. Kwa hiyo unapomweka mule ndani, kwanza ananyimwa haki yake ya kufikia tiba, au unakuta kama ana kifua kikuu na hanywi dawa, ina maana itazidi kusambaa miongoni mwa wale waliomo mule ndani gereza. Zaidi inabidi askari wote wapewe mafunzo juu ya haya masuala ya upunguzaji madhara na masuala ya HIV, ili wanapokuwa wanamkamata wawe wanafahamu kuwa mtu huyu mbali na hali yake aidha ya utumiaji wa dawa za kulevya, ana haki ya kupata tiba, au kama mtu wa makundi maalum ana haki ya kufikia tiba za kujikinga na maambukizi, na hasa ukikuta yule ambaye yuko katika tiba ambayo inaendelevu ya kumkinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi au kutibu ile tatizo, au ambaye yuko katika tiba ya masuala ya kifua kikuu.
Naitwa Janet Godfrey Mwamtobe, ni community outreach worker au msimamizi wa kazi za nje kutoka shirika la SETA. Pia ni mwenyekiti wa Crisis Response mkoa wa Mbeya. Tunafanya shughuli za kusaidia client katika huduma yao ya uponaji. Shughuli ambazo tunahusika nazo ni kuwafuatilia wakiwa vituoni, ambapo tunaenda kufuatilia kesi zao ni nini, na pia tunawachukua ili wakapate huduma ya dawa. Pia tunaibua walengwa kutoka maskani mbalimbali. Pia tunafuatilia client wakiwa maudini, wakiwa na shida zingine zozote za kiafya. Tunashukuru sana shirika la WaterAid, tunashukuru serikali kwa kutuletea methadone na wadau wetu kutuwezesha kuweza kufanya shughuli mbalimbali ambazo tunahusika nazo kwenye jamii. Changamoto ni nyingi, maana kuna baadhi ya client unaweza ukakuta amehusika na kosa la kiuhalifu ambalo halina dhamana, ambayo inakuwa ni ngumu kumtoa kituoni kumpeleka kliniki akapate huduma ya dawa. Kwa hiyo inabidi uanze kufuatilia kesi yake ni nini, mlalamikaji ni nani, na saa nyingine tukio linafanyika mkoa mwingine. Kwa hiyo anachukuliwa kwenda kwenye ule mkoa ambapo hapati huduma ya methadone. Kwa hiyo ni changamoto inamfanya default na kurudi tena alipokuwa. Namba zangu za simu zipo mahakamani, ziko mahakamani, ziko vituo vyote vya polisi vya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo kama kuna client yote ana changamoto, huwa tunapigiwa simu na tunachukua utaratibu wa kwenda kufuatilia.
Kwa hiyo akiwa lock up tunamfuatilia, ambapo tunaongea na mkuu wa kituo, anatupa polisi au gari, tunaenda nao clinic methadone MZRH, anapata huduma ya dawa na tunamescort tena kumrudisha kituoni. Yeah. Ila kama client akiwa ni mhalifu na makosa yake yamesadikika ni kweli, akishaenda magereza huduma hiyo ya dawa bado haijafika. Kwa hiyo akishaenda magereza hatuna huduma nyingine.
Naitwa Nehemia Kajange, ni mzaliwa wa Mbeya, natokea Iwambi. Niko kwenye tiba kwa muda wa miaka 4, lakini sasa hivi naelekea mwisho. Kwa siku nakuja kuchukua dawa mara moja. Nikishakunywa dawa nakwenda kuendelea na shughuli zangu za kijasiriamali. Ila tulikuwa tunashukuru sana pia kwa kutembelewa na nyinyi kama wageni wa mkuu wa mkoa, kwani pia tunajua hii tiba imetusaidia. Hata huko mitaani tulikuwa sio sisi, lakini sasa hivi tumerudi katika jamii na jamii pia imetukubali. Kwa hiyo tunashukuru wadau, washirika mbalimbali na hata nyinyi waandishi wa habari.
Kwa jina naitwa Sally Talike Chalamila, ni mkurugenzi mkuu wa Henry Jackson Foundation Medical Research International au kwa jina lingine Walter Reed Program. Sisi tuko hapa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina mipango madhubuti ya kutokomeza maambukizi ya VVU na UKIMWI ifikapo mwaka 2030. Kwa hivyo basi hatutaweza kufikia malengo kama taifa ifikapo hiyo mwaka 2030 kama hatutawafikia waraibu na kuwapatia matibabu. Kupitia ushirikiano wetu of course na serikali kupitia Wizara ya Afya, wao wanatoa miongozo, sisi wafadhili tunakuja na support financially, lakini pia technical support ili tuweze kuhakikisha tunawapata, tunawafikia, tunawapatia matibabu ili waweze kubaki negative kama hawana maambukizi, lakini hata wale ambao wako positive kuwapatia matibabu ili waweze kuweza kuishi maisha yenye matumaini. Lakini pia muhimu kwamba wakipatiwa matibabu hawataweza kuambukiza wengine kama wakifuata yale masharti. Kwa hiyo niseme tu shirika langu kupitia ufadhili wa serikali ya Marekani tunaendelea ku collaborate na serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Afya kuhakikisha tunawafikia waraibu wa dawa za kulevya waweze kupatiwa matibabu na waweze kubaki katika njia salama, na tuweze ili ifikapo mwaka 2030 hii population ya waraibu waweze kuwa sehemu ya wale ambao wanasema wameweza kutokomeza maambukizi mapya, na wale ambao wana maambukizi wasiambukize wengine. Asante.
Labda makundi ya aina hii mmeafikia kwa kiwango gani makundi kama haya kuwapa elimu, labda safari hii
Na mafanikio yakoje yani kwa hapa nchini kwetu?
Kwenye data zenyewe itabidi niongee na Hija, lakini kwa mfano kama hapa tulikwenda pale kwenye storefront kuna waraibu zaidi ya 400 ambao wanapatiwa methadone, na wakitoka kwenye methadone wanaenda pale kwenye storefront kupatiwa huduma zingine ili waweze kupata nyenzo na njia za kubaki salama. Kwa hiyo data kabisa, takwimu za Mbeya, Tunduma ambapo ndo tuna hii miradi, naomba niwapatie leo hii nitawapatia, lakini tumewafikia wengi.
Okay, sawa. Sawa.
Tumefikia wengi kuliko matarajio yetu.
Shukrani. Na kwa nchi nzima labda?
Kwa nchi nzima siwezi kuiongelea kwa sababu sisi Walter Reed tuko mikoa ya Mbeya, Songwe, Rukwa na
Mikoa ya nyanda za juu. Okay.
Hata lita moja. Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Haya maji ya Tukuyu ni mazuri, kinywa tu utayapenda, tena yanakinga mwilini